Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mbeya kimepiga marufuku viongozi wake kupokea fedha taslim na badala yake watumie mfumo maalum kwa lengo la kupunguza ubadhilifu ndani ya chama hicho. Mwenzetu Ignas Swai ametuandalia taarifa hii na pia anatujuza.
Katika kikao hiki, kwa mabadiliko haya ambayo tumeyakubali ya CCM mpya Mbeya mpya, ni marufuku kwa mtendaji yeyote wa ngazi yoyote kuanzia shina, tawi na kata, hata wilaya na mkoa, hata taifa, kupokea pesa taslimu au kwa jina lingine cash mkononi.
Marufuku hiyo imetolewa na katibu wa chama hicho mkoa wa Mbeya, Solomon Itunda, wakati akizungumza na viongozi wa chama ngazi ya shina, tawi na kata kwa halmashauri ya jiji la Mbeya. Itunda amesema viongozi toka makao makuu ya chama hicho watakuja kwa maelekezo ya utumiaji mfumo huo, kwa kuwa hatua hiyo itawezesha chama kunufaika na miradi yake.
Mwenyekiti wetu taifa ana dhamira njema, mapato haya yasimnufaishe mtu mmoja mmoja, yatunufaishe wote wanachama na viongozi. Lakini wale vijana watapita, watawapa wapangaji control number. Mpangaji akitaka kulipa kodi, akilipa shilingi 50,000 kodi ya mwezi, Rais Magufuli anaona mchango wake akiwa Ikulu kule Dar es Salaam. Lakini tutatengeneza utaratibu mzuri wa namna ya kutumia zile fedha. Zile fedha zote zinazokusanywa kwenye ule mradi, kwenye lile tawi, ni mali ya kamati ya siasa ya tawi.
Aidha, katibu wa itikadi na uenezi wa chama hicho mkoa wa Mbeya, Bashiru Madodi, amekemea tabia ya ukabila ndani ya chama, jambo ambalo lilisababisha chama kushindwa kutwaa jimbo la Mbeya mjini.
Na moja ya vyanzo vilivyosababisha jiji la Mbeya kupotea na kwenda upinzani, pamoja na sababu nyingi zilizokuwepo, lakini katika boksi lililokuwa limebeba sababu hizo, sababu ya ukabila nayo ilikuwemo. Ndugu zangu, nimesimama mbele yenu kuwaomba, acheni tabia hiyo, na mtu yeyote atakayekuja kuzungumzia masuala ya upeni kama ukoma.
Kwa upande wake, mjumbe wa kamati ya siasa ya CCM mkoa wa Mbeya ambaye pia ni naibu spika, Dr. Tulia Ackson, amewasilisha taarifa ya utekelezaji wa ilani ya chama hicho kwa miaka mitatu kuanzia mwaka 2015.
Upande wa shule za msingi, shule ya msingi Iduda ilifanyiwa ukarabati, masinki ya vyoo 26 na saruji mifuko 100, tulitumia kiasi cha jumla shilingi milioni 2.15. Shule ya msingi Mapinduzi, ukarabati wa shule, saruji mifuko 100, jumla ya shilingi milioni 1,500,000. Shule ya msingi Iwambi, ukarabati wa shule, bati bando 8 na saruji mifuko 80, jumla ya shilingi milioni 3,800,000. Shule ya msingi Mwenge, ukarabati wa shule, saruji mifuko 100, jumla ya shilingi milioni 1,500,000. Na ununuzi wa vitabu vya ziada na kiada vilitumia jumla ya shilingi milioni 33.5. Jumla ya matumizi ya fedha kwa upande wa mchango wa Tulia Trust kwenye shule za msingi ni milioni 58.9.
Nikiripoti kutoka ukumbi wa shule sekondari Mbeya Day uliopo kata ya Mbalizi Road, mimi ni Ignas Swai.